Nimtumikie Mungu kwa sababu sasa mimi ni mtumishi mkubwa sana. Najua Mungu ananiona kweli kweli kwenye utumishi wangu. Humu nimebeba watumishi wa Mungu, malaika wakubwa. Huyu Mungu namshukuru sana.
Ndugu ya za siku nyingi.
Salama, mnaendeleaje huko?
Tunaendelea vizuri. Hivi tumeonana mwaka jana.
Ndiyo, tulionana mwaka jana.
Si ulikuwa na ujauzito dada?
Ndiyo, uliniona na mimba ya nani? Ya Mjuni au ya Katu?
Ni yule Katu. Mjuni mimi sikuwepo na Mjuni umezaa na Mjuni.
Yaani mimi namtumikia Mungu katika roho na kweli. Biblia imesema tuzae, tujaze dunia. Yaani mimi tu nijaze kijiji. Mama, yani hujui habari zangu.
Wako wangapi dada?
Hapa hivi unavyoniona, kila darasa nina mtoto.
Wako wangapi?
Form 4 yupo. Napambana, napambana. Kwa sababu kwanza ninachokijua mimi, najua jambo moja.
Nipite.
Mungu mwenyewe anapambana atawalisha wenyewe. Yaani mimi kazi yangu ni kujaza ulimwengu. Watakula nini? Wataishije? Anajua Mungu atawalisha yeye.
Yaani Mungu
Kazi yangu mimi ni kujaza ulimwengu.
wewe dada.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Pole sana. Pole sana. Amina sana.
Amina.
Kuna nini jamani? Mbona naona mnabishana barabarani?
Namwelimisha huyu mwanadamu hataki kuelewa. Namuelekeza kwamba yani unatakiwa Mungu uchague andiko moja kwenye Biblia utendee kazi.
Naam.
Namwambia kwamba mimi kila darasa na mtoto form 4 yupo, form 3 yupo, form 1 yupo. La kwanza yupo.
Una
Chekechea yupo. Hapa hivi namuomba Mungu anisaidie. Nikizaa hata watatu itakuwa vizuri. Sasa hivi nao 17.
yeah. Samani kabisa.
Hata wakiwa 19 itakuwa vizuri.
Samani.
Jaza dunia tumeambiwa.
Naomba unisikilize samani. Yaani unasema kwamba yani kila darasa kuanzia darasa la kwanza mpaka juu una mtoto.
Kila darasa la kwanza mpaka form 4 wapo.
Watoto wamefuatana.
Alafu nyumbani hawa, yani wapo nyumbani wamejaa.
Na una mimba tena.
Ndio hapa wameniambia wapo watatu hapa. Nitakiwa nijaze dunia. Mungu ndio.
Ujaze dunia. Hiyo sio tafsiri na maana ya kujaza dunia. Mbona watu mnakuwa na uelewa mbaya?
Ndio.
Kwa nini mnakuwa na uelewa mbaya?
Asante mama. Kwa kweli.
Sasa ngoja nikusomee andiko katika Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26 uweze kujua ni watu gani walioambiwa wakaijaze dunia. Sio kwamba kila mtu aliruhusiwa akaijaze dunia katika ulimwengu, hapana.
Ndio, asante sana.
Yaani kuna watu ambao Mungu alitaka ndo wakajaze dunia au wakazae wakaongezeke.
Asante.
Katika Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ndio.
Usikilize makini hapo. Akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28 ambao ndo kuna pointi yangu nasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Asante.
Ndio.
mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Point.
Sasa naomba unisikilize vizuri kabla sijamalizia na kusomea na katika hii Mwanzo 9.
Ndio. Sikiliza. Ndio.
Mwanzo 9 mstari wa kwanza sema, Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Ndio.
Sasa watu mmekuwa na tafsiri potofu ya zaeni mkaongezeke. Hebu jiulize, ni watu gani walioambiwa wakazae wakaongezeke?
Asante baba. Ndio.
Watu walioambiwa wakazae wakaongezeke ni wale wasio na dhambi, wasio na hatia. Mungu alitaka kizazi kitakatifu ndo kikazae kikaongezeke, sio kila mtu akazae kaongezeke.
Asante. Asante sana.
Wewe una mizambi, umalaya unakusumbua na kila kitu kinakusumbua, unasema kwamba tukazae tukaongezeke.
Asante sana. Na kila mtoto na baba yake.
Ngoja nikwambie, ukitaka kama Mungu alitaka wakazae wakaongezeke, kwa nini Mungu aliwagharikisha kwa maji? Manake hakutaka kizazi kiovu kizae kiongezeke, kwa sababu
Dhambi.
Asante sana.
kitakavyokuwa kikiongezeka ndivyo uovu unavyoongezeka. Mungu alitaka wanaotakiwa wakazae wakaongezeke ni watakatifu.
Kabisa. Ndio.
Ndio mimi Nataka nikwambie, hao watoto unaozaa kama utashindwa kuwageuza wewe watakatifu, nataka nikwambie unakumezaa kuni za jehanamu
Ndio.
Yaani
Ndio.
ambazo zitakwenda zikaunguza.
mchungaji, mi kazi yangu ni kujaa na kuongeza dunia.
Hapana,
Kama ni kulea, atalea Mungu.
sio kila mtu aliambiwa kazae akaongezeke. Ndio maana kipindi cha Nuhu kile kizazi kilivyokuwa kiovu,
Ndio. Asante sana.
Hata tunavyoongea.
Mungu, sikiliza sasa, Mungu akasema kwamba roho yangu haitashindana na kizazi. Ni kizazi gani?
Ndio, sikiliza.
Kizazi kitakatifu ndo kizazi kiovu ndicho ambacho Mungu alisema nafsi yangu haitashindana nacho, akawapunguzia miaka ya kuishi kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Lakini pia Mungu ikabidi awagharikishe kwa maji, aliona kwamba uovu unazidi kuongezeka. Kwa sio kila mtu aliambiwa kazae akaongezeke. Walioambiwa wakazae wakaongezeke ni watu wasio na dhambi. Ndio maana Adamu aliambiwa azae akaongezeke kabla ya kutenda dhambi.
Ndio.
Alipotenda dhambi, Mungu kwanza akampunguzia miaka ya kuishi. Alimwambia ukila hili tunda utakufa.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi nikwambie, huko kuzaa unakozaa, hebu angalia maisha yako yako vizuri, au watoto uliozaa wengi hao unaweza ukawahudumia, usije ukawaweka wakawa wahitaji.
Na kila mmoja na baba yake mchungaji.
Unaona, huo ni umalaya unakusumbua.
Yaani hata hivi tunavyozungumza, nimetoka kupokea ujumbe, mmoja amedokoa mboga, mwingine kule shuleni amempiga mwenzie mpaka damu zinatoka puani.
Sasa hicho ndo kizazi ambacho alisema kazae kaongezeka.
Mwingine huyo form 4 nasikia hata amempa binti mimba, ni kijana huyo mjuni, nasikia hata amempa binti mimba. Kwa hiyo mimi nashindwa, mimi nachokijua ni yani natimiza moja, zaeni muongezeke, nijaze dunia kote huku, ukipita kule kijiji chote nizae kule,
Hapana, hapana,
Dada, umemwelewa mchungaji
nizae.
huo ni uelewa potofu, huo ni uelewa potofu.
lakini
Kuanzia sasa inatakiwa utubu, utubu dhambi zako,
kabisa.
Mimi nimeokoka
mrudie Mungu, la sivyo huko kuokoka huko basi hujui nini maana ya kuokoka. Kuokoka ni kupona, kuokoka ni
Kabisa ni kweli.
kanisani kwetu.
kutoka kwenye dhambi, kuokoka ni kutoka kwenye tabia nyingi chafu.
Ndio.
Umeokoka wakati una kila mtoto na baba yake,
Asante sana mchungaji.
Huyu mchungaji wako ana msimamo mkali.
kila mtoto na baba yake.
Huyu mchungaji wangu ni uhuru wa nyani, unaamua urukie mti huu, kesho urukie kule,
Anaongea hivi.
Huyo mchungaji wako
hana shida, kikubwa sadaka.
Naomba
au
Mchungaji wangu
msikilize mchungaji anachokuelekeza
nisikilize, nisikilize, naomba nisikilize.
kikubwa sadaka.
usaidike, naomba msikilize.
Hao wachungaji ndo ambao Yesu alisema kwamba mbele yangu wametangulia wevi na wanyang'anyi. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anasema Yesu au anahubiri uzani kwamba ni mchungaji.
Ndio.
Wengine ni wevi, wengine wanachumia tumbo, anajua akikufukuza wewe sadaka zitapungua.
Kwa kweli. Ni kweli kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ni bora yule anayekukemea dhambi ambaye anataka kuokoe nafsi yako. Anakukemea dhambi, anataka uache dhambi.
Ndio.
Huyo ndo mchungaji mzuri unatakiwa muendee. Kwa kuanzia sasa uokoke. Wewe ninakuona hujaokoka, macho yako yamejaa umalaya, yamejaa zinaa, ni tamaa zimekujaa, kila mtoto na
Kweli. Kweli.
Unajua mimi
Yaani kweli.
baba yake.
najiuliza jambo moja, mchungaji wangu amenipa cheo kikubwa kanisani.
Kwa hiyo ni bora uokoke, ni bora ubadilike.
Kanisani mimi na cheo kikubwa kanisani.
Mbinguni hawaendi kwa cheo.
Alafu mchungaji wangu hajawahi kuniambia kunikosoa kwa habari ya kwamba kila mtoto na baba yake. Hajawahi kuniambia, anakula tu sadaka zangu wala hajawahi kuona makosa. Kwa hiyo kama ndio hivyo, ngoja niwahi nikamwona huyo mtoto aliyedokoa mboga.
Kwenye maandiko huko amesemaje? Sawa basi ongea naye huyo, naona huyo mtu ni mbishi ameshindwa kuokoka.
Nashukuru mchungaji, msimamo huo ni mgumu. Alo. Sasa huyo mwanangu huyo nasikia mjuni amempa mimba mtoto wa watu. Form 4 amempa mtoto wa form 3 mimba. Aya, wa darasa la 7 amempiga mwenzake, amemtoa damu puani, damu mtoto zinatoka, nasikia nina kesi nyingi. Haya, kama hiyo haitoshi, kale kadogo kale kako kugonza kale kadogo ambako ndo nimekafatisha, nataka nikafatisha hao watatu hao nijaze dunia. Nasikia na kenyewe kame pale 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 kamedokoa maharage ya jirani, kamedokoa mboga ya jirani. Kwa hiyo hapa nilipo na kesi nyingi. Ngoja nikatatue huko huko, nitajua itakavyokuwa, lakini najua tu nitapambana nao kwa sababu natakiwa nijaze dunia. Huyu mchungaji ameniambia hapa ana msimamo mkali mkali mgumu. Mimi naendelea na langu, ya kwake yale ni magumu. Ngoja kwanza, duniani watakatifu, utakatifu inawezekana. Haya, nitakutafuta. Haya, nakushukuru. Haya.